وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Insha Allah leo tutaanza darsa yetu ya kitabu Safinatun Naja. Tutasoma zile sura za juzi, Suwarul Qudwa, kisha tusome shurutu jam'i taqdimi na shurutu jam'i ta'khir. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Suwarul qudwati, sura za kufuata, tis'un ni tisa. Tasihu fi khamsin, katika tano. Qudwatu rajuli, kumfuata mwanamume, birajuli, kwa mwanamume. Wa qudwatu imraati, na kumfuata mwanamke, birajuli, kwa mwanamume. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, birajuli, kwa mwanamume. Wa qudwatu imraati, na kumfuata mwanamke, bi khuntha, kwa khuntha. Wa qudwatu imraati, na kumfuata mwanamke, bi imraati, kwa mwanamke. Watabtulu, na kubatilika, fi arba'in, katika sura nne. Qudwatu rajuli, kumfuata mwanamume, bi imraati, kwa mwanamke. Wa qudwatu rajuli, na kumfuata mwanamume, bi khuntha, kwa khuntha. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bi imraati, kwa mwanamke. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bi khuntha, kwa khuntha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu jam'i taqdimi, sharti za jam'i ya kutanguliza swala, arba'atun ni nne. Albadaatu ni kuanza, bilula, kwa swala ya kwanza. Wa niyatul jam'i, na nia ya kukusanya, fiha, ndani yake. Walmuwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya hizo mbili. Wa dawamul udhri, na kudumu udhuru. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu jam'i ta'khiri, sharti za jam'i ya kuchelewesha, ithnani ni mbili. Niyatu ta'khiri, ni nia ya kuchelewesha. Waqad baqiya, na hakika kumebakia, min waqti alula, kutokana na wakati wa swala ya kwanza, ma yasauha, kinachoitosha hiyo swala. Wa dawamu aludhri, na kudumu udhri, ila tamami thaniyati, mpaka kutimia swala ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu jam'i taqdimi, sharti Za jam'i ya kutanguliza swala arbaatun ni nne. Albadaatu ni kuanza, bilula, kwa swala ya kwanza, wa niyatul jam'i, na nia ya kukusanya, fiha, ndani yake, walmuwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya hizo mbili, wa dawamul udhri, na kudumu udhuru. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu jam'i ta'khiri, shuruti za jam'i ya kuchelewesha swala, ithnani, ni mbili. Niyatu ta'khiri, ni nia ya kuchelewesha, waqad baqiya, na hakika kumebakia, min waqti alula, kutokana na wakati wa swala ya kwanza, ma yasauha, kinachoitosha hiyo swala, wa dawamu ludhri, na kudumu udhuru, ila tamami thaniyati, mpaka kutimia swala ya pili. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu jam'i taqdimi, sharti za jam'i ya kutanguliza arba'atun, ni nne. Albadaatu ni kuanza, bilula, kwa swala ya kwanza, wa niyatul jam'i, na nia ya kukusanya, fiha, ndani yake, walmuwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya mbili hizo, wa dawamu ludhri, na kudumu udhuru. Faslun, hichi kigawanyo. Shurutu jam'i ta'khiri, sharti za jam'i ya kuchelewesha swala, ithnani.
Shurutu jam'i taakhiri, sharti za jam'i ya kuchelewesha swala, sharti za jam'i ya kutanguliza swala. Sawa. Shurutu,
Shurutu jam'i ta'khiri, sharti za jam'i ya kuchelewesha swala, ithnani, mbili. Niyatu ta'khiri, nia ya kuchelewesha swala, waqad baqiya, na hakika kumebakia, min waqti al-ula, kutokamana na wakati wa swala ya kwanza, kinachotosha swala hiyo, ila tamami thaniyati, mpaka kutimia swala ya
nitafasiri tena, nataka mnisikize vizuri. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu jam'i taqdimi, sharti za jam'i ya kutanguliza swala, arbaatun, ni nne. Albadaatu bilula, ni kuanza na swala ya kwanza. Wa niyatul jam'i fiha, na nia ya kukusanya ndani yake. Walmuwalatu bainahuma, na kufuatanisha kati ya hizo mbili. Wa dawamu ludhri, na kudumu udhuru. Faslun, shurutu jam'i ta'khiri, sharti za jam'i ya kuchelewesha swala, ithnani, ni mbili. Niyatu ta'khiri, ni nia ya kuchelewesha. Waqad baqiya, na hakika kumebakia, min waqti alula, kutokamana na wakati wa swala ya kwanza, kutokamana na wakati wa swala ya kwanza, ma yasauha, kinachoitosha, wa dawamu ludhri, na kudumu udhuru, ila tamami thaniyati, mpaka kutimia swala ya pili. Fasirni hivyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu jam'i taqdimi, sharti ya jam'i ya kutanguliza swala, arba'atun, ni nne. Albadaatu ni kuanza, bilula, kwa swala ya kwanza, wa niyatul jam'i, na nia ya kukusanya, fiha, ndani yake, walmuwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya mbili hizo, wa dawamu ludhri, na kudumu udhuru. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu jam'i ta'khiri, sharti za jam'i ya kuchelewesha swala, ithnani, mbili. Niyatu ta'khiri, nia ya kuchelewesha, waqad baqiya, na hakika kumebakia, min waqti al-ula, kutokamana na wakati wa swala ya kwanza, ma yasauha, kinachotosha, wa dawamu al-udhri, na kudumu udhuru, ila tamami thaniyati, mpaka kutimia swala ya pili.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu jam'i taqdimi, sharti za jam'i ya kutanguliza swala, arbaatun, ni nne. Swala wakati mwingine huja ikatangulizwa, Na swala wakati mwingine huja ikacheleweshwa. Tunapozungumza kutanguliza swala twamaanisha ni swala mbili ziswaliwe wakati mmoja, na tunaposema kuchelewesha swala twamaanisha ni swala mbili ziswaliwe wakati mmoja. Sababu za swala kukusanywa ni mbili. Ikiwa ni swala ya kutanguliza, sababu ni mbili, yani kupatikania moja kati ya sababu mbili. Ikiwa ni kuichelewesha swala, ni kupatikania sababu moja peke yake. Kuitanguliza swala sababu zake ni mbili, ima ni mvua au ni safari. Tufahamiana? Mvua ikinyesha, kama tutakavyokuja kuzungumza, mvua ikinyesha au mtu akisafiri, yale masafa ambayo kwamba tutakuja kuyazungumza katika shurutul qasri, yale masafa yakikamilika, yule mtu aweza swala akaifanyia jam'i taqdim, aweza akaitanguliza. Nimesema kutanguliza swala kuna sababu ngapi? Mbili, imma ni mvua au ni safari. Ama kuichelewesha swala sababu yake ni moja tu, na sababu yenyewe ni safari. Huwezi kuichelewesha swala kwa sababu ya mvua, haifai. Waweza ukaitanguliza swala kwa sababu ya mvua, lakini huwezi kuichelewesha swala kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mvua. Mvua kama yanyesha, wakati wa swala umefika, ni mtu aswali tu, lakini jamu taqdimi waweza. Tukahadhiri mpaka hapo. Swala zinazotangulizwa au kucheleweshwa ni swala mbili. Ima uitangulize alasiri uiswali wakati wa dhuhuri, au uitangulize ishai uiswali wakati wa magharibi. Vipi? Yani ukimaliza kuswali ya dhuhuri usimame kabisa uswali na alasiri, au ukimaliza kuswali magharibi usimame kabisa uswali na swalatul isha. Hizi itakuwa zaitwa ni jamu at-taqdim. Alfajiri haitangulizwi wala haifanyi chochote. Alfajiri huswaliwa kwa wakati wake, maisha yake. Kuchelewesha swala yamaanisha vile vile swala mbili. Kuichelewesha swala yamaanisha ni kutanguliza ni uichukue adhuhuri uiswali wakati wa alasiri. Kutanguliza uichukue adhuhuri uiswali wakati wa nini? Kutanguliza uichukue alasiri, njaa nayo na shida. Kutanguliza ni uichukue alasiri iswali wakati wa adhuhuri. Kuchelewesha ni uichukue adhuhuri uiswali wakati wa nini? Wa alasiri. Na uichukue magharibi uiswali wakati wa nini? Wa isha. Hiyo ndio huitwa jamu at-ta'khir. Tuko hadhiri mpaka hapo? Sasa hii jamu at-taqdim ina masharti manne, na katika vitabu vingine wasema ina masharti 7, lakini sisi tutasoma haya haya manne yaliyomo katika Safina, kwa sababu kitabu tunachosoma kitabu gani? Safina. Tutakapokimaliza insha Allah, tukianza kitabu chengine tukiona kule zimeongezwa tutazizungumza, lakini kwa wakati huu tutazungumza hizi hizi nne. Ili uiswali adhuhuri, uiswali alasiri wakati wa adhuhuri, au uiswali ishai wakati wa magharibi, ima iwe ni kwa sababu kuna mvua au ni kwa sababu uko safarini. Kuna masharti mangapi? Masharti manne, na ndio hizi hapa shurutu jam'i taqdimi, sharti za jam'i ya kutanguliza swala arbaatun ni nne. Tufahamiana. Sharti ya kwanza, an Albadaatu bilula ni kuanza na swala ya kwanza. Albadaatu bilula. Na hapa kabla sijaanza kuitia sherehe hii, kuna tofauti moja lazima tuielewe. Mbele utakuja mlango wa kukusuru swala, kuipunguza swala, kuiswali rakaa mbili. Kutakuja masharti saba huko mbele. Swala inayofaa kukusanywa, swala inayofanyiwa jamii taqdim na ukaipunguza ni ile ambayo kwamba sababu yake ni safari. Swala ambayo kwamba umeifanyia jamu taqdim na sababu yake ni mvua, huwezi kuifanyia nini? Kasri, utaiswali rakaa nne. Kwa hiyo tujalie tutataka tuswali adhuhuri na alasiri kwa sababu ni wakati wa mvua, tutaswali adhuhuri rakaa nne, tutaswali alasiri rakaa nne, hatupunguzi. Ama ikiwa sababu ni safari, sasa tutakuja kuona huko mbele kuna sharti saba, kama wafanya jamii taqdimi, kama wafanya jamii taakhiri na wataka kuswali rakaa mbili, kuna sharti zake tutakuja kuziona. Sharti ya kwanza asema albadaatu bilula, ni kuanza na swala ya kwanza. Tumesema swala zinazokusanywa ni gani na gani? Adhuhuri na alasiri au magharibi na isha, sio hivyo? Kati ya dhuhuri na alasiri inayoanza ni ipi? Adhuhuri. Kwa hivyo ikiwa wataka kufanya jamu taqdim, wataka kuichukua alasiri uiswali wakati wa dhuhuri, utafanya albadaatu bilula, kwanza utaitanguliza adhuhuri, kisha ndio uswali alasiri. Tofahamiana? Lau utaitanguliza alasiri kisha uswali adhuhuri, maanake umetiania na waitu fardha salati al-asri, uliopiga salamu ndio ukasema na waitu usalli fardha salati dhuhuri, ile swala ya kwanza ambayo umetiania kuwa ni alasiri itakuwa ni sunna, haitakuwa ni faradhi. Hadhir ya shabab, itageuka itakuwa nini? Ni sunna. Utapata tu thawabu, lakini itakuwa ni sunna. Tena itakuwa ni sunna ikiwa ulikuwa hujui. Ama ukiwa ulikuwa wajua, ni kusudi umefanya ile swala yenyewe itabatulika tamaman. Hadhir ya shabab, kwa mfano leo tusoma haya masala, si kwanza leo tumejua kwamba miongoni mwa sharti jamii taqdim na albadaatu bilula, si tushaelewa sisi hapa. Lau mmoja wetu atakwenda aanze kuswali alasiri kisha ndio aswali ya dhuhuri, ile alasiri yake batalat. Lakini kwa mtu ambaye hajui kabisa, hajasoma, akaenda akaanza na alasiri kisha ndio akaiswali adhuhuri, ile alasiri yake hugeuka ikawa nini? Ni sunna. Baada ya kuswali adhuhuri akaambiwa asimame tena aswali salatu al-asr. Albadaatu bilula. Na ikiwa inayokusanywa ni maghrib na isha, utaanza na swala gani? Utaanza na magharibi. Je, ikiwa utakukusanya alfajiri na dhuhuri, waanza na ipi? Haiwezi hiyo, kwa sababu tumesema alfajiri uswaliwa peke yake, zinazokusanya ni adhuhuri na alasiri, maghrib na isha. Sharti ya kwanza albadaatu ni kuanza bilula, kwa swala ya kwanza. Sharti ya pili wa niyatul jam'i fiha, na nia ya kufanya jam'i, ya kukusanya. Fiha, dhamiri yarudi katika hiyo alula, fiha katika swala ya kwanza. Wa niyatul jam'i, na nia ya kukusanya, fiha katika swala ya kwanza. Ile swala ya dhuhuri uliposimama ukatia nia ya kuwa nitaiswali na alasiri kabisa, basi ile nia ya kwamba utaiswali na alasiri lazima uitie kuanzia ukiswali ile swala ya kwanza ya dhuhuri. Tumesimama msikitini hapa, mvua yanyesha, tukaswali ya dhuhuri tukamaliza. Tulipomaliza mmoja wetu akatoka akachungulia, akatuambia, jamani, hii mvua si ya kupusa, hii mvua inaonekana ni ya kuendelea hii, tusimameni tuswali alasiri. Itafaa? Itafaa? Haifai. Kwa nini haifai?
Kwa sababu tumetia nia baada ya kuimaliza swala ya kwanza. Hadhiri ya shabab, kama wataka kuiswali alasiri kabisa, iwe ni mvua iwe ni safari, iwe ni mvua iwe ni safari, ikiwa wataka kutia nia, basi hakikisha nia yako umeitia katika swala ya kwanza. Hadhir, katika swala ya nini? Ya kwanza. Swali, je, hii nia utaitia mwanzo wa swala au utaitia katikati ya swala? Bora zaidi uitie mwanzo wa swala, ule wakati wa hirimia swala ile nawaitu Allah, wakati wapigania takbira Allahu Akbar, na huku watiania kabisa kwamba mimi nikimaliza adhuhuri nitaswali na alasiri kabisa. Ikiwa umesahau kutia nia mwanzo, waruhusiwa kutia nia katikati, lakini ukitia mwanzo ni bora, kwa sababu alkhuruju min alkhilafi mustahabun. Wala wanaosoma alqawaid alfiqhiyya, alkhuruju min alkhilafi mustahabun, kufanya jambo ukatoka kwenye ushindani wa wanazuoni ni bora zaidi. Kuna baadhi ya ulamai wasema ikiwa hukutia nia wakati wa ihramu, nia yako itakuwa haiswihi. Kuna wale wanaosema la, hata ukitia katikati itaswihi. Kwa hivyo alkhuruju min alkhilafi mustahabun, ni bora utie nia kuanzia wakati wa nini? Wa ihram. Ni mwenelewa? Lakini naam, tumesema nia ya jamii ima uitie wakati wa ihramu, ihramu ya swala gani? Ya kwanza, au uitie wakati gani nia? Katikati, kabla hujapiga salamu, uitie katikati ya nini? Ya swala ya kwanza. Huwezi kutia nia baada ya kuimaliza swala ya kwanza. Hadhir, kuna tofauti hapa. Hapa kuna tofauti, ni muhimu tuiangalie pia. Tumesema kuna jamii at-taqdim na ta'khir, tuisoma sasa, na kuna kasri. Kasri ni kuswali swala raka ngapi? Mbili. Na kukusuru swala kuna sharti saba. Miongoni mwa sharti saba za kukusuru swala, nia ya kwamba nitaikusuru swala ijayo ni lazima uitie wakati wa ihram. Tufahamiana? Kukusuru swala nia yake lazima wakati wa ihram. Kukusanya swala tu kuiswali kikamilifu, hata ukatia nia katikati haina neno. Wacheni nieleze kwa urefu zaidi, pengine ndio nifahamike. Sisi hapa tuko safarini, tukafika yale masafa yanayokubaliwa na adhuhuri imefika, tukaamua tunataka tuiswali adhuhuri na alasiri ili tukiingia safarini iwe ni kwenda tu ala tul. Tuna moja kati ya njia ngapi? Mbili. Ima adhuhuri tuiswali rakaa 4 na alasiri tuiswali rakaa 4. Hii ni jamu taqdim, hakuna kasri. Au tuna njia tuiswali adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 2. Hii ni jamu taqdim, lakini ndani yake kuna nini? Kuna kasri. Au tuna uwezo wa kuswali adhuhuri rakaa 2 na alasiri rakaa ngapi? 2. Hii vile vile itakuwa ni jamii na ndani yake kuna nini? Kuna kasri. Turudi ya kwanza. Ikiwa tumeamua tutaiswali adhuhuri na alasiri zote mbili rakaa 4 4, si hii ni jamii ambayo haina kasri, basi waweza ukatiania mwanzo wa swala ya dhuhuri kwamba nitaiswali na alasiri kabisa, au waweza ukatiania kwamba nitaiswali adhuhuri na alasiri, waweza ukatiania ndani ya swala ya dhuhuri. Tumefahamiana hapo? Ukimaliza kupiga salamu ya dhuhuri Utasimama uswali alasiri raka ngapi? Raka ngapi? 4. Sawa, kwa sababu hii nia yake iweze ukatia mwanzo wa swala na katikati ya swala. Ikiwa nia yetu ni kuswali adhuhuri raka 4, alasiri raka 2, au nia yetu ni kuswali adhuhuri raka 2, alasiri raka ngapi? 2. Basi pale pale tukisimama, nawaitu usalli fardha salati dhuhuri 4 rakaatin jamaa taqdimin maa al-asri, kwa mfano, utatia nia kabisa kasaran kwamba hiyo swala ya alasiri hiyo nimetia nia kuifanya nini? Kukusuru. Ikiwa umesahau nia yako utakuswali alasiri ukasahau kutia nia mpaka ulipofunga swala Allahu akbar, ukatia ilikuwa na alasiri pa nataka nikusuru, huwezi tena kuikusuru. Ukipiga salamu ya dhuhuri utasimama alasiri uiswali rakaa 4, kwa sababu ile nia hukuitia wakati wa takbiratul ihram. Naeleweka maneno? Naam. Kuna watu huko mwisho huko, mnasikia? Jamal, uko hapa au uko Tana River walima huko? Ikiwa hii imefahamika ni uzuri zaidi. Wa niyatul jam'i fiha, kutia nia ya kukusanya swala fiha, ndani ya wakati wa swala ya kwanza utie nia kama namna tulivyoeleza, kuanzia swala ya kwanza utie nia kwamba wewe utafanya jamii taqdim. Waweza ukatia nia mwanzo, waweza ukatia nia katikati, ingawaje bora zaidi ni kutia nia mwanzo. Sharti ya tatu, walmuwalatu bainahuma, na kufuatisha kati ya hizo mbili. Walmuwalatu, na kufuatanisha, bainahuma, kati ya hizo swala mbili, kati ya swala ya kwanza na swala ya pili kusiwe na nafasi ya kuingia rak'ataini za sunna. Tumeiswali ya dhuhuri, tunataka tuiswali na alasiri kwa namna yoyote, iwe ni jamu taqdimi, kwa iwe tuiswali rakaa nne nne kwa ajili ya mvua, au tumetia nia tunataka tufanye tukusuru, kwa namna yoyote. Ukishakupiga salamu na ile swala ya kwanza, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, tukimaliza kupiga salamu hufai hapa katikati kuweka muda wa kuingia rakaa mbili. Ukishakupiga salamu utasimama utie nia ya swala ya alasiri, ukimswala uanze kuiswali salatu al-asr. Au ikiwa umetanguliza magharibi utasimama uanze kuswali salatul isha. Ama ukipiga salamu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha ukajishughulisha na jambo jingine, jambo ambalo kwamba halina mafungamano na swala. Kwa mfano umekwenda ukaketi pale ukaangalia magari yanayopita, au umekwenda nguo zako zilikuwa zatotewa ukwenda ukazikunja, kukapita muda kuingia rak'atain, kisha baadaye ndio ukakumbuka, wacha nikapiga rakaa mbili, rakaa nne za salatu al-asri, itakuwa swala imefanya nini? Imebatilika. Utaingojea mpaka wakati wake ufike ndio uiswali. Kwa nini? Kumekosekana nini? Kwa sababu kumekosekana muwalat, kufuatanisha kati ya zile swala mbili. Ama ikiwa ni muda mdogo, kwa mfano ni kutoka hapa mpaka pale ukarudi bila ya waweza ukaiswali ile swala. Kwa ufupi, muda unaozingatiwa ni katikati ya swala ya kwanza na ya pili, kusiwe na muda ambao kutaingia rak'ataini, sawa, rakaa mbili za sunna. Lakini kuna mambo mtu husamehewa nayo, kuna mambo mtu husamehewa nayo. Kwa mfano, umemaliza kuswali swala ya kwanza, ulikuwa ushatia nia wewe unataka kuswali na alasiri kabisa, ulipopiga salamu swala ya dhuhuri, udhu ukatanguka, ukatokwa na upepo hapo hapo. Ile kupiga salamu ya pili, salamu alaikum, upepo pa, udhu mbatilika au kubatilika? Basi kiasi cha kuondoka uende mpaka kule miferejini au kwenye birika, utawadhi, uje, wasameheka.
Tofahamiana? Kutayammam, tumesoma nyuma katika tayammum kwamba kila tayammumi moja ina swala moja. Makumbuka kama tukizungumza, tayammumi moja ina swala moja, tayammumi moja ina sunna utakazo. Umeswalia dhuhuri, wataka kuiswali na alasiri, baada ya na swala yako adhuhuri ilikuwa umetayammam. Tumesoma kwamba huwezi kuiswali alasiri mpaka utayammam tena, si ndio? Kwa hivyo kiasi cha kupiga salamu utoke. Na ujue katika shurutu tayammumi tumesema mojawapo ni talabul ma'i, kwanza utafute maji. Kwa hivyo huwezi ukatoka ukachukua tu mchanga ukatayammam. Ukitoka utafanya hata kama ni talabun khafif, kuangalia angalia maji kidogo, kisha utayammam. Waruhusiwa ukimaliza kutayammam uje uswali alasiri. Almuhimu muda uwe nini? Uwe mfupi. Tofahamiana? Ukimaliza swala ya kwanza, kabla hujaswali swala ya pili, tayari muadhini yuadhini, waruhusiwa, sawa, ili kungojea kidogo mpaka muadhini umalizike. Kwa ufupi, haya yote ni mambo ukiangalia ukweli mepesi mepesi, lakini haya ni mambo husameheka sameheka, ili baada ya hapo uingie kwenye swala ya pili. Ikiwa hakuna haya, kama tulivyopiga mfano, umeswali, baada ya kumaliza kuswali ya dhuhuri ukakumbuka safuria kule chakula cha teketea, chakula cha ungua, umekisikia harufu, ukaona utoke kwanza uende ukakikoroge vizuri, ukipunguzie moto ili kisiungue. Basi maliza kabisa, ule upumzike, ulale, ungoje alasiri ikifika ufanye nini? Uswali, kwa sababu itakuwa ile jamii, ile muwalati itakuwa imekosekana. Imeeleweka ya tatu. Ya nne, wadawamul udhri, na kudumu udhuru. Wadawamul udhri, na kudumu udhri. Nini maana ya kudumu udhuru? Ulipotia nia ya kuiswali alasiri pamoja na adhuhuri ni kwa sababu ya moja kati ya mambo mangapi? Mawili, imma mvua au safari, si ndio hivyo? Huo ndio udhuru wako. Kwa hivyo ule udhuru unaokufanya uikusanye swala ya alasiri uilete na dhuhuri, lazima ule udhuru uwe waendelea bado, ule udhuru uwe waendelea. Udhuru ukikatika huwezi. Mathalan, si mvua yanyesha, tumeswali swalatu dhuhuri, tushatia nia tutaka tuiswali swala gani? Tulipomaliza au tulipofika rakaa ya tatu, mvua ikafunguka, ikawa hainyeshi tena. Basi na ile swala ya pili nayo huwa ndio ishakwenda kitabia, hatuwezi tena kuiswali, hata kama kumfunga bado, lakini si mvua imepusa, hatuwezi tena kuiswali salatul asri, kwa sababu ule udhuru unaotufanya tuikusanye swala, ule udhuru haukudumu. Antum ma'i ya shabab. Twasafiri sisi tuelekea Nakuru ala sabili mithal, au tuelekea Kisumu Dallas kwa kina Hassan Najib. Tulipofika Mombasa na Nairobi, masafa tulqasri amefika hajafika? Tulipofika Nairobi, sisi twajua tuko safarini, twaruhusiwa kuiswalia dhuhuri na alasiri, lakini tukiingia Nairobi tu ile kupiga salamu salatu dhuhuri, salamu alaikum, salamu alaikum, tulipopiga salamu tukamuona mwenyeji wetu Hassan akatwambia hatuendi tena Kisumu. Ile shughuli ambayo ilikuwa tuifanye Kisumu, ile wiki ambayo tulikuwa tuikalie kule, tutaikalia hapa hapa. Kwa hivyo sisi tumetiania kuwa ni wakazi wa mji, au ile miezi sita ambayo ilikuwa tukaikae Kisumu, tutaikalia wapi? Nairobi. Sisi tumepiga salamu, Hassan akatuambia lugha hiyo. Ina maana yale masala ya kukusuru, masala ya jamii yamemalizika sasa. Tumefahamiana kwa nini yamemalizika? Kwa sababu ule udhuru haudumu tena, hauko tena ule udhuru. Na masala haya tutakuja kuona inshallah huko mbele, muda ambao mtu wafaa kukusanya swala na Na kukusuru ni muda gani? Inshallah tutakuja kuona tukifika mahali pake. Hadhiri ya shabab. Lakini wadawamul udhri, na kudumu udhuru. Sasa hii kudumu udhuru ni kudumu udhuru mpaka ile swala imalizike, au ni kudumu udhuru mpaka ile uingie kwenye swala? Dawamul udhri iwamaanisha ni kudumu na swala ya pili mpaka uihirimie swala ya kwanza. Tuzungumze kwa mfano, tumeswali salatu dhuhuri, tukapiga salamu, bado mvua yanyesha, bado mvua yafanya nini? Yanyesha, na tumetia nia tutaka tuswali nini? Alasiri. Tuliposimama tukatia nia ya kuiswali alasiri, tukafunga swala Allahu akbar. Imamu aliporukuu tu au aliposema Allahu akbar, swala ikapusa, mvua ikapusa, jua likatoka. Tutaivunja swala? Hatuivunji, hatuivunji, tutaendelea. Ndio tuiswali kabisa alasiri hivyo. Swala tutaivunja ikiwa mvua imepusa kabla ya sisi kufanya nini? Kuhirimia swala. Basi na mfano huo huo katika safari, tumepiga mfano Nairobi hapa, tulipopiga salamu, salamu alaikum, salamu alaikum, tukasimama tumeifunga swala ya alasiri, mwenyeji wetu akaja akatwambia, jamani, kuna mabadiliko ni hivi na hivi, si tushaingia kwenye swala, si ndio hivyo? Tutaendelea sisi. Ifahamike kama maneno, tutafanya nini? Tutaendelea mpaka tumalizike. Kisha baada ya hapo, mkimaliza swala ya pili, mvua ikipusa kabisa, hiyo tayari swala huwa ishapita, ishaswaliwa. Faslun, hiki ni kigawanyo. Hizi nne ndizo shurutu jamii taqdim, sawa. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu jamii taakhiri, sharti za jamii ya kuchelewesha swala, ithnani, ni mbili. Sharti ya kwanza tumezungumza masaa ya kuchelewesha, tumejua nini maana ya kuchelewesha swala, si ndio? Ya kwanza ni niyatu taakhiri, ni nia ya kuchelewesha. Waqad baqiya, na hakika kumebakia, min waqti alula, kutokamana na wakati wa swala ya kwanza, ma yasauha, kinachoitosha. Ukitaka kufanya jamu taakhir, ya sharti ya kwanza ni utie nia kabla wakati wa swala ya kwanza haujaisha. Adhuhuri, katika kuangalia kwenu, mtu akiswali adhuhuri huchukua dakika ngapi? Naam, 7 8, si ndio? Na kuna ingine express, msije mkasahau, hata 1:30 pia inatosha. Sawa, ni ile pa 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 pa, salamu alaikum, salamu alaikum, huyo. Lakini tuchukue dakika hizo mlizosema, tuseme ni dakika 7. Adhuhuri ni dakika ngapi? 7. Ikiwa una nia ya kuiswali alasiri wakati wa, ikiwa una nia ya kuiswalia dhuhuri wakati wa alasiri, wafanya jamu taakhiri sasa, sio jamu takdimi. Swala ya dhuhuri imeingia na ukiangalia udhuru wako wa safari haukuruhusu kuswali dhahiri, wataka kutia nia kwamba alasiri uiswali wakati wa nini? Wa dhuhuri. Basi nia utaitia kabla ya wakati wa dhuhuri kutoka kwa hizo dakika 7. Si mnaambia nini kwamba dhuhuri kwa uchache ni dakika 7? Si mmesema hivyo? Naam. Basi utatia nia kabla ya kutoka wakati wa dhuhuri kwa dakika ngapi? 7. Niyatu ta'khiri wa qad baqiya min waqti al-ula ma yasauha, kinachoitosha hiyo swala ya kwanza. Mathalan, kwa mfano, nia nataka ni swali alasiri wakati wa nini? Ni swali ya dhuhuri wakati wa alasiri, jamu ta'khir. Mimi sikutia nia, nikaketi mpaka nikija nikiangalia bado dakika 2 wakati wa dhuhuri ufanyeje? Utoke. Sofahamiana? Naweza nikatia nia wakati huo? Siwezi kutia nia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu dakika 2 hazitoshi swala ya dhuhuri. Kulingana na hicho tulivyozungumza hapa ni kwamba dhuhuri itaka dakika 7. Kwa hivyo kama kumbakia dakika 2 hazitoshi, itabidi hii adhuhuri hii iswaliwe ni qadhaan, wailipa sasa. Tumefahamiana mashekhe? Naam. Wadawamu al-udhri, na kudumu udhuru, ila tamami thaniyati, mpaka kutimia swala ya pili. Wadawamu al-udhri, na kudumu udhuru, ila tamami athaniyati, mpaka kutimia swala ya nini? Swala ya pili. Kule katika jamu taqdim tumesema dawamu al-udhri iko, lakini dawamu al-udhri yenyewe ni ule udhuru udumu mpaka utie ufanye ihramu katika ile swala ya pili, si ndio? Ama huku ni udhuru uendelee mpaka ile swala ya pili itimie. Tusafiri sisi kama tulivyopiga mfano, tukatia nia ya kufanya jamu taakhiri, tufahamiana, basi ni lazima ile nia yetu ya safari, ule udhuru wetu wa safari uwe utaendelea mpaka tuimalize salatul asri, uwe utaendelea mpaka tumalize salatul asri. Si tumetia nia mpaka tufanye jamu taakhiri, tumekwenda tukifika Nairobi tukaona kwamba sisi tutakuwa ni wakazi wa mji, kwa hivyo itakuwa ule udhuru wa safari umefanya nini? Umekatika. Adhuhuri itaswaliwa kwamba ni qadhaan. Adhuhuri itaswaliwa kwamba nini? Ni qadhaan, twalipa, kwa sababu ule udhuru wetu haukudumu mpaka kutimia swala ya pili. Lakini tumefika Nairobi tukaamua, ilikuwa tumetia nia jamu taakhir, tumefika Nairobi tukaswalia dhuhuri yetu, tukaswalia alasiri yetu. Tulipomaliza kupiga salamu, sasa amekuja bwana Hasani akatwambia kuna mabadiliko 1 2 3. Ina maana mpaka tukipiga salamu bado udhuru ulikuwa uko. Sawa, hiyo itakuwa imepita. Lakini kama udhuru utakatika kabla ya swala ya pili haijatimia, itakuwa ile swala ya kwanza yaswaliwa ni qadhaan, wala hatutaweza kufanya jamu at-ta'khir. Yameeleweka maneno? Naam. Kuna swali lolote?
Kuna swali. Mfano mimi ni bwana harusi.
Huyo bwana harusi na insha Allah utakuwa.
Kuna ile mambo mapambo mapambo ile na ndoa itafanyika kama yani holi.
Ndo harusi itafanyika holini.
Hiyo holini ni saa 10. Sasa najua kufika hiyo time ile kupambwa pambwa ile. Ili sasa kuna hiyo wakati ukishapambwa kuna vitu ambavyo kwamba labda kuwezekana kukosa maji mfano. Yani ama utakuwa uko katika hali ambayo kwamba haikuruhusu wewe kwenda katika hiyo sehemu ya kuswali. Je, naweza kuiswali yani swala ya dhuhuri kabisa nikusanye ile?
Tuliposwali hapa, huyu bwana kwanza ameuliza swali zuri, asema yeye bwana harusi. Na tumemwambia Mungu inshallah awe bwana harusi. Akichukua shahada tu awe bwana harusi. Huyu bwana asema yeye bwana harusi. Alipokwenda kupambwa, kuvishwa, kutengezwa, kuwekwa sawa, akaona ya kwamba hataweza kuiswali swala ya alasiri, tuseme ndoa ni baada ya asri, aweza kuifanyia jamu takdim swali kama hilo, si ndio? Aweza kuifanyia jamu takdim swala kwa sababu yeye tu nani? Ni bwana harusi. Swali langu letu sisi ni moja katika hizi shuruti hizi jamu takdim arba, hiyo mmeiona nyinyi? Hiyo mmeiona? Basi hiyo ndio jawabu lake. Tafsiri yake ni kwamba, tafsiri yake ni kuwa hawezi, utaswali kama kawaida wewe na bwana harusi wako. Na mtu kwa bwana harusi, na mtu kwa bwana harusi haimaanishi kwamba swala hubadilika. Kisha swali langu la mwisho, hayo mapambo ambayo mwanamume hupambwa akaenda kuoa ni yapi? Nijuavyo mimi kwenye harusi ambaye huketi saluni masaa 4, 5, 6 yotengezwa mwanamke.
Si kweli dada zangu? Si kweli huko? Huketi masaa 5 6, swala zikampita, mara kufanya hichi, mara sijui haikumkaa vizuri, mara hichi kifutwe. Wewe mwanamume kazi yako kubwa nini? Kwenda uvae kanzu yako, ushakwenda kinyozi amekutengeza, kama una videvu vyako ankutengeza, umefika umevaa kanzu, umevaa jikoji nini lile, umevaa kilemba, kama kuna huo upanga sijui umeweka hapa, uenda kushikwa mkono. Haya ni mambo hata hayamalizi jisaji moja. Tufahamiana? Na kwa bahati nzuri sote tumepitia kwenye mchakato huo, sote tumetengezwa, sote tumepambwa wakati wa kuoa. Kwa hivyo ni mambo si kwamba mambo ya kubahatisha. Ama madhhabi yako wewe Saidi unayozungumza ya kwamba mtu akipambwa mwanamume atapambwa kuanzia dhuhuri saa 7 mpaka kufikia alasiri, hayo ni madhhabun batilun, ma wajadna alayhi min sultan, hayana hoja yoyote. Shukran, jazakallahu khair. Haya, tumefahamiana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.